Hivi sasa Kenya kuna mambo mengi yaendelea kuhusu hizi siasa, na inaonyesha wazi hii kesi ya nani Mike Mbuvi Sonko imefungua mambo mengi sana. Yaani kwa kusema hivi sasa tunaona kwamba mambo ya kuna kesi za hawa watakao kupigania vyeo, wengine wana murder case, wengine wanashutumiwa kuhusu ile death certificate walikuwa wamesemekana wamekufa, kisha mara kumbe hawa watu wana exist kama kina Mike Mbuvi Sonko, na kuna makesi ya corruption. Lakini sasa kitu kinachonishangaza ni kwamba Ethics and Anti-Corruption Commission wenyewe mambo haya wanasema kwamba oh, tunataka Mike Mbuvi Sonko lazima awe convicted. Yani sio lazima awe convicted, ni wazi kwamba ni moja kwa moja atiwe ndani. Na nyinyi mwazungumza habari ya conviction na mtu mshajua kitambo. Na sasa kitu cha kushangaza, hii kesi ya Mike Mbuvi Sonko imefunguliwa sasa kuhusu habari ya death certificate na mambo mengine na mengine. Kwani hichi kikao cha Ethics na Anti-Corruption Commission kilikuwa kwa wapi alipokuwa yeye Mike Mbuvi Sonko kwanza akipigania ugavana Nairobi? Ilikuwa wao ama hawa nani Independent Electoral and nini Boundary Commission pia wangekuwa waiangalia mambo haya kabla mtu kupata nafasi ya kwenda kupiga kura ama sorry, mtu kujipigania. Leo hivi sasa Mike Sonko amekuwa yuataka kupigania ugavana Mombasa, ya mizuka yote, ingawaje mimi binafsi nasema hafai kunino, lakini haya mambo yangekuwa hizi agent zote mbili zingekuwa yashaangalia mambo kitambo tu, sio tu tuwe tuwazungumza sasa mambo kama haya. Na kuongezea ukweli wa mambo haya yote ambayo mimi nasema yako katika chapter 6 ya leadership na integrity. Vipi leo hawa agents wakawa wayafuatilia sasa eh? Kuna mwanandani hapo kidogo, kuna vitu vinaendelea hapo ambapo sisi watu wa kawaida hatuyaelewi. Lakini nani Sonko alikuwa tayari yeye awe ashazuiwa kupigania ugavana zamani, sio leo. Tangu alipokuwa Nairobi aliwachwa kwa sababu ya maslahi ya watu wengine, akapawa nafasi ile. Sasa hatakiwi. Kwa hivyo ile sheria sasa ndio ina apply kwake yeye kuhusu mambo ya death certificate, kuhusu mambo ya corruption, sasa ina apply kwa sababu tayari hatakiwi. Kwa hivyo watakuwa hatakiwi, hafai kupiga, hafai hata kuwa MCA huyo. Katika mwangalio wangu mi naona tatizo kubwa sana lililoko hapa katika hizi siasa zetu za Kenya ni vitu vitatu. Ni the party itself, yani kile chama wenyewe, ama yule mkubwa wa chama na pesa. Ikiwa wewe watoka kwenye chama ambacho cha kutaka, hata kama wewe umefanya kosa lolote, basi wewe hutodhuriwa kabisa, kwa sababu wewe uko tayari katika chama ambacho ndio kinaendesha serikali. Lakini sasa ikiwa wewe uko katika chama ambacho hakiko katika mpangilio wa serikali, ambacho kinafuata mambo ya usawa, na ukiwa wewe uliwahi kufanya ubaya katika chama chao kwanza na hawakukufanya kitu, ukawa umeingia kwingine umefanya jambo ambalo si la sawa, basi wewe unakuwa ushakuwa ni mbaya. Kwa hivyo leadership na pesa na yule mkubwa wa chama ndio inaleta tabu katika maendeleo ya nchi yetu ya Kenya. Hivi vitu vitatu. Anaposema mkubwa mwenyewe, mimi nataka kuwe hivi, kutakuwa vile. Mimi nataka wewe uwekwa hapa, basi wewe utawekwa. Hii ndio shida tulionao hivi sasa. Hii kesi ya Mike Sonko yajulikana toka mbali sana. Bwana mwanzo alikuweko huko na wao, hayuko tena na wao, sasa hatakiwi tena. Ushafahamu? Kwa hivyo kimimi binafsi Mike Sonko aliofanya ni makosa na ni wazi kuwa yeye hafai kupigania ugavana. Ushafahamu? Hafai kabisa. Lakini siasa nyumbani inakwenda na vitu vitatu: pesa, chama na leadership. Hivi vitu vikiwa vitaangaliwa kwa uangalifu sawasawa, Kenya yetu itakuwa sawa, haitopata matatizo yote.